Msafara huu leo tumepokea, tunashukuru Mungu ametuletea msaada kwa nyinyi ambao ni walengwa wa mafuriko. Tumepata chakula lakini pia na nguo za kutosha tumepokea, tunashukuru sana, na kama ilivyo kawaida taratibu zitafanyika ili ziweze kuwafikia huku. Kwa hiyo kwa uchache huo ambao wa nafasi walioipata, tumeona ni vizuri pia na wenyewe wamewiwa waje huku pia wawaone na nyinyi ndugu zetu, walau kuwatia moyo na kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho kimewakuta. Serikali, naomba tu mtambue kwamba serikali iko pamoja na nyinyi, na ndio maana kila siku tunavyokadi tunavyopata na nyinyi tunakuja tunawarejeshea ndugu zetu. Kwa hiyo nimkaribishe Sheikh Sharif Firdaus aweze kujitambulisha, lakini pia wengine watajitambulisha, lakini kuweza kuusalimia huu umma ambao tuko nao hapa, ambao ndio ndugu zetu waliopata haya maadhira. Jamani, naomba mpokee wageni wetu.
Subira ni jambo la msingi katika haya majanga, na nyinyi kama alivyosema katibu, umekuwa na subira katika kipindi hiki kigumu, basi subirieni, Mwenyezi Mungu atawalipa. Viongozi mbalimbali wameshakuja kwa fariji, na sisi watu wa Mkuranga, mbunge wetu alishakuja na mkurugenzi wa mkoa wa wilaya kuja kwa fariji. Na sisi pale kwenye wilaya ya Mkuranga kuna taasisi zetu, taasisi yetu moja ya Firdaus Dua Center, na yeye imeona kwamba asikae bure, haje leo kuja kwa fariji ndugu zake, wazazi wake, watu wa Rufiji. Nasi kama Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata tumeambatana naye kuja kwa fariji ndugu zetu wa Rufiji. Tunajua majanga yanapotokea kuna mali nyingi zimepotea, lakini kilichotakiwa kuwa na subira. Vitu vyote mtoaji ni Mungu na mpotoshaji ni nani? Ni yeye Mungu. Kitakiwa tuwe na subira. Katibu wa Masa alishasema mbunge wenu Mohamed Mchengerwa toka tu majanga haya akavunja shughuli zake, ziara zake zote, akaja kusimama na nyinyi watu wa Rufiji. Ule ni uzalendo wa dhati kabisa alionyesha. Halikadhalika mkuu wa wilaya na mkurugenzi walisimama dhati kabisa kwa kuokoa maisha ya watu wa Rufiji. Lakini watu wa Rufiji mweke historia moja. Mkuu wetu wa mkoa alikuwa anyoe upara, lakini kutokana na majanga yale sasa hivi mkuu wa mkoa ana upara, hata muda kunyoa nywele alikosa, ilibidi azinyoe, sasa aonekane muda wote yupo kazini. Kwa kweli ule upara kwake ni historia kwa watu wa Rufiji. Basi sitakuwa sisema mengi sababu tupo wengi tutakuongea. Kile kituo cha Firdausi kuna mlezi kwa kile kituo, naye Shepengo, karibu wewe nyumbani kwako MUHORO huku, dada zako wapo, mama zako wapo, nyumba zako wapo, uwasalimie.
Inshallah. Salamu alaykum wa barakatuh.
Salamu
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Mama zangu, baba zangu, ndugu zangu wa MUHORO pamoja na Chumbi, Kipoka, Kiegele, Kilindi, kwanza poleni sana kwa matatizo. Mimi kwa jina maarufu naitwa Ali Abdurrahmani Muki, mkazi wa Rufiji hii MUHORO, ukifika paka Kiwanga hapa Chumbi nimekaa sana hapa, nimesoma hapa inshallah. Lakini mimi leo nimekuja miongoni mwa msafara wa Sheikh Firdausi Dua Center Sharif Al-Qadiri, huyu hapa, mimi ndo mlezi wake. Ujio wetu ni kuja kukupeni pole. Yaliyowakuta ni makubwa, vingi vimepotea na wengine wameondoka ulimwenguni na vingine vimeondoka vimepotea, lakini yote hayo ni kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Jalla jalal wa huwa ala
Vitu vyote vya mkononi kwa Allah, akitaka kutoa atatoa na akitaka kuzuia atazuia. Kwa ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, baba zangu, tuseme Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa hili na Allah atawalipa katika hayo ambavyo vimepotea, lakini cha msingi ni subira. Allah akupeni moyo wa subira, na naamini moyo wa subira mnao, kwa sababu mmekaa hapa toka muda huo mpaka hivi leo mpo, basi tuseme alhamdulillah. Lakini nisiwe msemaji sana. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ndio mwenye msafara wake, ndiye anayetaka kuzungumza na nyinyi sana, na sisi tukimfungulia njia tu ili aweze kuongea na nyinyi na akupeni pole. Wa ma lana albala mubin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Sharif.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Nimemwona pale mzee wangu wa Kisukuma, si sasa hivi salamu ni Wangaloka, basi kama nimeteleza nitakosolewa. Wallahi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma za ziada zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua hapa wapo Waislamu na wapo ambao sio ni Waislamu. Tumekuja tu lengo na makusudio kuweza kuja kukujulieni hali. Wakati hili kadhia au hili tatizo latokea, nilikuwa mbali ya Tanzania katika shughuli zangu za dua. Kama nilivyotambulishwa, mimi ndiye Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye nimeanza kufanya dua mie toka nikiwa na mwaka mmoja. Baadhi yenu mwanifahamu, wengine tunasikiana katika maredio. Basi niliposikia wallahi nilikuombeeni dua kwa wingi. Lakini pia Sheikh mkuu wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa alipanga ziara ya kuja huku na mimi nikasapoti, nikampa baraka zangu, na ndiye mkurugenzi wa Firdaus TV. Nikawatuma vijana wangu wa TV nikamwambia waje. Wala alhamdulillah walikuja wakarekodi matukio, na naona sasa hivi alhamdulillah walikuwa wakipita wanapanda hivi mtumbi vile maji bado, naambia hii ni barabara ya lami, lakini hapa sasa hivi huwezi kupita. Wallahi ile hali ilinigusa kwa namna moja au namna nyingine. Narejea tena kusema Mwenyezi Mungu akupeni subra, semeni amin. Mwenyezi Mungu anachokunyima basi wenda anachokunyima kikawa na kheri na wewe au kikawa na shari na wewe, lakini huyo Mwenyezi Mungu namna alivyo anaweza akakupa kitu kikawa na shari na wewe, yani kikawa na baraka na wewe au kikawa na mtihani na wewe. Wapo wazee wangu ambao ni babu zangu, mimi mjukuu wenu nasema mbele yenu, mnajua mangapi toka mmekuwepo katika dunia hii, mangapi mmepoteza. Na mimi niwaambie jambo moja, siri moja. Nataka nikupeni siri, mpo tayari? Mimi natembea sana, nimetembea nchi takribani 19, nimetembea mikoa mbalimbali. Hali niliyoikuta hapa nikawa najiuliza, hawa kweli wako kambini au wapo majumbani kwao? Yani sura zenu zinamelemeta, yani naweza hata kuchagua mke leo leo. Wallahi mimi nataka ndo nakwambia nakupeni siri. Nenda katika nchi ya DC alasi Kongo, nenda katika ardhi ya Kongo. Yani leo wewe umevaa, subhanallah, umevaa kijora, umevaa mjitandio juu, tizama watoto wengine wako na viatu, yani mazingira uliyokuwa nayo, una uhakika wa kula asubuhi, mchana na jioni, si ndivyo jamani? Subhanallah. Wafasiri wa fasaha wa kusema wanasema tembeeni katika ardhi muone, tembeeni katika ardhi. Mimi nimekwenda katika ardhi mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, katika nchi mbalimbali. Mimi nilikwenda Kongo pale, nikaenda kutembelea sehemu moja walipokuwa watu ambao wamekumbwa na matatizo. Unakuta yani iki kitenge kimekatwa mara mbili mara tatu, mtu amejihifadhi sehemu ya siri yake tu. We leo umevaa hii, umevaa hii, na ninataka nikwambie mti wenye matunda ndiyo unaipigwa mawe, hata katika nyie, hata katika nyie. Waswahili nasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Hata nyie mnakaa pamoja, ukisikia mtu yoyote chokochoko, maana kwa wanafiki wapo. Hawa wanafiki tunawaita wanga, huku wanga wapo. Mme wao nimefika mimi, ndo mme wa wachawi wote wale wachawi unajua mme wao ndo mimi. Naitwa Sheikh Sharif Firdaus, na hapa nitakufanyieni dua. Asiyokuwa na mtoto Mungu akampe mtoto, asiyokuwa na ndoa Mwenyezi Mungu akampe ndoa, anaitamani faraja amekosa faraja Mwenyezi Mungu atampa faraja, mwenye maradhi Mwenyezi Mungu atamponya. Bimaana sisi tukisema na Mungu basi Mungu anatujibu hapo hapo. Sasa ukisikia mtu bana misaada inaletwa lakini haitufikii, huyo muongo. Au misaada inaletwa viongozi wananenepa, sasa wanaanza kutoka vitambi, huyo ni mnafiki. Na tunamwambia Mwenyezi Mungu atakayeleta domo lake amvibishe tumbo. Semeni amin.
Viongozi, kazi mnayofanya msichoke, yani msichoke ndugu zangu, wazee wangu, wenyekiti wa vitongoji pamoja na mkuu wa mkoa huu pamoja na mbunge wa huku, wallahi wanakupendeni sana. Mpo na maji, mpo na maji. Tizama, una uhakika wa kunywa maji yaliyokuwa safi. Subhanallah, tembeni, tembeni. Yani baadhi ya watu wakitizama hali zenu mnazoishi na maisha mnayoyaishi, na nataka nikwambie maisha mnayoishi mnazidi watu waliokuwa majumbani. Haya ninayokuambieni ya ukweli. Huko mitaani kuna watu kula yao ni ya shida, kulala kwao ni kwa shida. We una uhakika unazunguka, baadaye unapata pahala pa kwenda kujilaza ubavu wako, hata saa 8 unatoka nje kwenda kukojoa. Mwenyezi Mungu awajalie pia kila la kheri hawa vyombo vya usalama. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Na hawa pia madaktari wanaotoa huduma za kwanza, hawa watu wa zimamoto, Mwenyezi Mungu awalipe kila linalostahili wao kulipwa. Semeni amin. Majambo makubwa, yani furaha niliyokuwa nayo na mambo niliyoyakuta hapa, nikisema nianze kusema au nianze kusherehesha hapa tutakuwa hatumalizi. Nifunge maneno yangu kabla ya kufanya maombi. Ninachokuomba wazee wangu, mama zangu, dada zangu, subra. Subra ni uvumilivu. Subra ni uvumilivu. Mvumilivu hakosi. Vitabu vyote maandiko matakatifu yanatuambia, hata ndani ya Qur'anu al-Karim Allah subhanahu wa subhana anatuambia inna Allaha ma'a sabirin. Hii subra haijawahi kumdondosha mtu. Ndio maana msemaji anayesema, na mara nyingi hupenda kuyatumia maneno haya, hata mtu akikwambia nakupenda, mpe muda, yani kuwa na uvumilivu. Bwana, mimi nataka nizae na wewe, mpe uvumilivu. Nataka nijenge, kuwa na uvumilivu. Ile subra, yani unapokuwa ni mvumilivu katika mitihani, wallahi Mwenyezi Mungu afundishwi. Mwenyezi Mungu anaona. Si kana kwamba Mwenyezi Mungu hazioni changamoto mnazozipitia. Kila mmoja anatamani leo angelikuwa shambani kwake analima, wengine wanatamani mngelikuwa katika miji yenu, wengine mnatamani mbali vitu mbalimbali, subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kuyaacha machozi ya mtu aliyemlilia yeye akayaacha yakabubujika hivi. Ninachowasisitizeni sana, kuwe na subra, muda utafika. Katika sorogani ambayo napenda sana kuitumia na ndiyo sorogani yetu wana Firdaus Dua Center, wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. La pili, ibada. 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 Kuna Waislamu na kuna ambao sio ni Waislamu. Tusiache ibada. Wazee wangu, na sisi Waislamu tuko na fursa nzuri sana viongozi. Qur'ani imetuambia na Bwana Mtume Muhammad sallama, ardhi yote Allah subhanahu wa subhana ameifanya kuwa ni mswala. Yani hapa ukiswali hata kama hujatandika chochote, ukiswali swala ina, yani hapo ulipo wewe. Kwa hiyo msije mkata kuswali, sisi hatuna msikiti. No, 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 no. Na nimewabebea majuzu, kuna sadaka ya majuzu, na kuna wengine wako washapita juzu ama wengine washapita Bible mmesoma. Kwa hiyo kila mmoja amfundishe mwenzake mwenye alifu BTC. Wazee wangu pia mpo hapa watu, na huku ni sehemu ya dhikri, huku Mzee Pengo, huku watu wa madadi na watu wa mridi wapo huku, watu wa Sheikh Abdul Qadir Jailani kadasallahu sirra Ali Aziz. Na hapa tutazikiri kidogo, semeni insha Allah. Tutakoa kidogo, maana wazee hizi sura hizi hivi ndivyo vigogo vya huku. Kwa hiyo mkiwa mnafanya ibada mnamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Wakristo mnafanya ibada zenu, Waislamu mnafanya ibada zenu, mnakusanyika sasa, bwana leo tuombe. Msisubiri masheke tuje tuwaombeni, na nyie mjiombeeni. Mmenielewa na jamani? Na Waislamu tunaswali swala ngapi? 5. Asubuhi, dhuhur, al-asr, magharibi na isha. Kwa hiyo mjitahidi mpate vipindi, maji mpo nayo. Hata maji yakikata unatayamam ya jaiz, unapangusa chini, unapaka, unapaka, unapata kuswali. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna atakavyo move one place to another place. Lakini pia nichukue fursa hii kupitia nafasi hii kumshukuru sana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Maneno yanatuambia al-ihsan illa al-ihsan, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anyway, hebu waza, serikali ingeliwacheni, wewe ungelikuwa wapi?
Kifo ingetupata.
Halafu leo anapatikana mtu asiyejua kuoga na boksa yake chafu, anasema hakuna Mama Samia anachokifanya. Huyu ana akili kweli? Mama Samia yuko pamoja na nyie, na sisi tumepata kujua baada ya viongozi wetu wakubwa kusema, tulikuwa hatujui kwamba kuna hili.
Lakini Mama Samia au rais sasa aseme watu wasipeleke msaada huku hamna lolote. Kuna msaada utakaoletwa? Kuna msaada utakaoletwa? Mimi nimekuleteni nguo, mashallah, nguo zitafika. Nimekuleteni nguo nzuri kabisa za kuvaa, magauni, nguo za watoto, na nguo za watoto ni nyingi sana. Sababu video nilitizama niliona watoto ni wengi. Nguo za watoto ni nyingi, lakini nguo za kina baba, nguo za kina mama tumeleta na unga wa kutosha. Mwenyezi Mungu atawajalia na mtakuwa salama. Baada ya kuyasema haya, kabla ya dua nitoe utambulisho niliyokuja nayo, aliyotangulia kusema hapa mwenyekiti, katibu wa Masa mkoa wa Pwani, lakini mwenyekiti wangu wa kata ya Mwandege, huyu ni mzee wetu Abdallah Munki, Sheikh Munki hapa, ambaye ni mlezi wa Firdaus Dua Center. Lakini tunaye huyu hapa mzee Darwesh. Huyu bwana anaitwa Darwesh. Darweshi, watu wa Kilwa huku mnaposema madarweshi tunamkusudia Darweshi. Kuna Darweshi nani huku? Nareke, wazee Darweshi Nareke, kuswali Nareke, ana hatari sana. Kwa hiyo na huyu ni mtu wa huku, mimi ni mtu wa bara huko Mnyamwezi. Mimi ni mtu wa bara huko Unyamwezini. Kwa hiyo hawa ni wenyeji wangu, na wanaambia samaki kambale, toka niwepo sijawahi kula kambale. Leo nitawabeba, nitaenda kuwaonja niangalie ladha yao inshallah. Kwa hiyo na huyu mzee pia tumeongozana naye, lakini pia nimekuleteni huyu mtu. Watu wa Simba kidogo wakiona sura hii wana jamani, hatujaja kwenye Yanga au Simba. Watu wa Simba tulieni hivyo hivyo. Watu wa Simba wanapoona sura hii wanaanza kidogo kuwa na mashaka mashaka. Huyu anaitwa Fumau Mshairi. Huyu ni mtu maarufu sana na ni katika vijana wangu na ni katika maswaiba wangu marafiki sana. Jana nilipoposti kwenye status yangu naambia kesho na safari ya kwenda kuwatizama watu wa huku Rufiji, basi Ikwiriri akasema Sheikh Sharifu nina safari ya kwenda Dodoma. Anasema na tiketi ni shakata na ghairisha tena tiketi ya ndege ameghairisha kwa ajili ya safari. Huyu bwana ni mshairi, anajua kuimba. Yani anajua, yani hata kama umenuna, hata kama umenuniana na mme wako unacheka mwenyewe. Baadhi yani hata baadhi ya mashabiki wa Simba kama leo hapa bwana mwenyekiti huyu wa kata ya Mwandege basi ameniambia mimi kwa huyu kwa safari hii kwa ziara hii basi tabidi nihamie Yanga na sijajua kama utaruhusiwa, basi utamruhusu na yeye aweze kuja. Kwa hiyo na yeye pia tutampa nafasi, ataweza kuwafarijini kwa mashairi. Ukiimbiwa ile nafsi kidogo ina
Anafarijika.
usiwaze, yani usikae mwenye kuwaza mimi nimekaa hapa itakuwaje. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Baada ya kuyasema haya, naomba sasa tuweze kuingia katika dua na utaratibu wa dua insha Allah. Tutaomba mzee katika wazee wetu wa hapa atatutilia fatha, katika wazee wetu mliokuwepo hapa atatutilia fatha. Baada ya hapo tutasoma zile mawaidhatain na mawaidhatain zote na tutafanya as-salatu ala nabi. Baada ya hapo tutafanya dua kuwaombea watu wote. Una shida yako, una changamoto yoyote, tia nia, Mwenyezi Mungu na wewe atakujalia. Mzee wetu yoyote hapo inshallah atutilie fatha.